Umeniuliza nani aliyesababisha mimi kuingia kwenye game, tumpe heshima yake. Marehemu Ruge ndio mtu wa kwanza kuniingiza kwenye filamu. Kama mna kumbukumbu, mimi kabla sijaanza kuimba, kuna series au kuna movie yangu ya zamani inaitwa Hatima ya Roho. Kama mliwahi kuiangalia, nikiwa mdogo nacheza na mdogo, naimba humo, nateswa na mama mmoja wa kambo hivi. Ndio ilikuwa introduction yangu ya kwanza kabla muziki. Ndani yake kulikuwa kuna soundtrack inaitwa Mbalamwezi. So kipindi ile series imetoka na ikawa inauzwa kwa Mamo GMC Muhindi. Nadhani siku hizi sijui kama Mamo ananunua copy au anagonga copy. Ruge akawa anapata comments nyingi za watu kwamba huyu kijana hii soundtrack ameimba vizuri sana kuliko huko anapoigiza. Kwa nini asibaki kwenye muziki? And then baadaye kura zikawa nyingi THT, coordinators na supervisors wa THT wakagoma nisiendelee kwenye move, nibaki kwenye muziki. Na Ruge naye akaainisha akasema, bana baba kwenye muziki kwa sababu soundtrack imependwa zaidi kuliko part yako. So ndo scenario ya mimi kuikacha movie, ambapo THT kulikuwa kuna taasisi ya movie pale zamani. Vizuri, kwa nikaacha na maigizo kipindi kile ile mama na nini, nikaacha nikarudi kwenye muziki until unavyoniona mpaka sasa. Lakini mwaka juzi kuja mwaka jana kuna mtu mwingine akaja kuniomba nifanye soundtrack ambaye ni Gabo Zigamba. Bwana Barnaba, nimekuja kutengeneza soundtrack ya Mawio. Akipinda nani natengeneza soundtrack ya Mawio, akaniambia bwana da, kuna part ya mtu tunamtafuta Rasta man acheze kama baharia ambaye hajui Kiingereza, lakini awe na Rasta anajua kuimba kidogo. Kuna msanii simtaji jina, tumemtafuta afanye, ametusumbua sana. Jamaa mmoja hivi maarufu sana, ana rasta naye na nini. Na mweka jina kwa sababu mambo ya faragha sio vizuri. Ametusumbua sana na tumebakiza 4 days kushuti hiyo demo iende. Sasa wewe ndugu yangu, sio movie sio mambo yako. Basi pole sana. Nikamrekodia soundtrack nikampelekea. Nikampatia. Kabla hajaondoka akaniambia, yani na hizi rasta zako kila nikiziangalia Mopao naona ungefiti kabisa. Mimi nikamwambia mimi napenda movie lakini sijawahi kupata mtu wa kunipa display nzuri ya kunitengeneza. Naweza lakini natamani mtu wa kunipa heshima nzuri kulingana na brand yangu tayari ni kubwa. Akaniambia let's try basi, kama vipi fanya hiyo part. Nikamwambia tutawezana eh. So nilienda kwenye kikao cha kwanza cha bodi ya watu wa Azam, tukazungumza vizuri, nikawapa rate card yangu wa kina Gabo na Gabs Media, wakakubaliana kunilipa kiwango ambacho nimekitaka, na namshukuru Gabo, it's a heavy duty, walinilipa vizuri sana wao na timu nzima ya production. Nikaenda Zanzibar kushoot, nikashoot episode 6 zikaenda kwa submit. Zilivyopelekwa hawakuniambia kama mchezo utakuwa tayari ndo moja kwa moja na utakuwa umepita. Wakaniambia bana, zile scene zako tulizoshoot it's done, hatutaki tena, tutaendelea, nadhani zimepitishwa. So Mawio ilipotoka nikachukua kijiji. Watu wakawa wanapenda karakta yangu ya Bob Wade Alawi na kama naongea Kiingereza. Basi nikajikuta nimeshout mwaka 2024. 25 mwaka jana tukapata break atushoot, lakini nikaa tayari ni 24 nimegaragaza vizuri sana. 25 kuja 26 wakani approach tena, bwana kuna series mpya inakuja, tunataka sasa hivi tukubadilishe kutoka kuwa mtu ambaye hujui Kiingereza Beach boy uigize kama Mkongo. Ndio siku hizi naitwa Mopao, kama ukiangalia kwenye channel huko naita kama Mkongo ambaye nazingua sana. Kwa hiyo na mwisho wa siku nilivyopewa hizo scenes kaja nikashoot tena. Kwa hiyo ni mara pili tena ni Gabo huyo. Hii sasa hivi ya Kikongo ndio imeshout zaidi kwa sababu watu wanazidi kuona display ya vitu ambavyo vinaweza kubadilika na kote kote nakaa. Na niwaambie tu watu wanaonisikiliza, yani movie ni kitu ambacho nakipenda kuliko yani kipindi natoka nyumbani naenda THT nilikuwa nimeenda kwa ajili ya movie, maigizo. Alafu muziki ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya kabisa nyumbani. Kwa hiyo ni natamani dunia ijue na ifaidi kitu nilicho nacho, na sio kwenye jicho langu, hata kwa jicho la watu wengine. Na mimi ninavyozungumzia movie, sizungumzii kwenye mapinduzi au unavyoona umeweza kuona. Mimi nazungumzia masoko makubwa kubishana nao, kama ushaona zile series za South Africa za kina Titu, Kadrick. Ile movie ya South Africa inaitwa nani yule bwana mdogo ile Situ nazungumzia kama ile ya Viola, nazungumzia masinema ambayo tunazungumzia kuanzia quality production, soundtrack, the shot, yani kuna namna nataka soko la movie liende ambavyo unaona ma movie ya Nigeria, South Africa na penya huko yana uhalisia ukiangalia. That's what I want. Nataka movie iende kwenye level hiyo. Kwa hiyo mimi ni mgeni kwenye industry ya movie, lakini nina jicho kubwa kwenye level international and I'm sure we're going to shut down the internet later on. Kwa hiyo ndio ndoto yangu. Kwa hiyo basi kutoka Ruge naweza nikasema kwenye display ya kizazi hiki nimshukuru sana Gabo Zigamba na tungempigia makofi sana kusema kweli.
Yes.
Alinifuata mara kwanza na mara pili na zote zime shut down, na kimsingi yeye ndo amezidi kunipa display kubwa ya kuendelea kulifuata ile soko la movie.
Sawa, nimekuuliza hilo swali nilikuwa naelekea huko huko kwa sababu ni pia ni ukifuatilia kizazi sasa hivi kama unavyosema kinaweza kuwa Kuliko marehemu Ruge.
Ni kweli.
Hongera pia kwa kuwaleta warengo.
Ndio.
Binti wapya wazuri na naona kabisa wataenda kutikisa.
Nashukuru.
Gabo, haujawa yani, hauoni kuwa unaenda kuwa mshindani wa yule ambaye alikupa mwangaza kwa namna moja nyingine, kwa mfano kwenye filamu, kwamba na wewe sasa umeingia unaenda kufanya kile kile ambako wengine wanaweza kuja kukitafsiri badala ya ushindani ikawa kama bifu. Kwa maana gani wewe na Gabo tena mkaanza kupishana kwa sababu mwenyewe unafanya au akikuapproach tena ukafanye, labda Gabo kaleta kubwa, kwa sababu naye pia unafanya kile kile, views mnaotafuta ni wale wale. Hilo vipi, ili baadaye lisije likaonekana kama limekuwa na shida. Swali langu la pili, swali jingine kwako sasa. Kwa maana hii umesema umejikita rasmi kwenye filamu, ina maana hiyo unaanza kuunyima nguvu muziki, kwamba hutakuwa biashara serious kama ulivyoanza nao mwanzoni, ama utajigawa vipi?
Okay.
Swali C, kabla sijaendelea na mengine, ni nani alimuingiza Barnaba kwenye filamu mtu wa kwanza?
Okay.
Tumpe heshima yake kabla hajafa, ili tujue kile alichokiona mpaka Watanzania kukupenda na kimekufanya utengeneze watu wengine ambao upande huu, alafu nitaendelea ukijibu hayo.
Sawa. For sure. Sawa. Of course iTable Film ni it's a branch, kwa watu mnaelewa kampuni, it's a branch company name iko ndani ya iTable Sound. iTable Sound ndio main HQ. iTable Films ni tawi mama la ndani ya iTable Sound. Kwa hiyo ni kampuni mama iliyozalishwa na iTable Sound. iTable Films ni tawi mama iliyozalishwa na iTable Sound. Kwa hiyo iTable Sound ndio tawi baba, iTable Films ni tawi mama ambalo limezalishwa na iTable Sound. Alafu kuhusu kujikita kwenye films, sio ndo ninaacha mziki. Mziki ninao, na kama una habari na kama ulisikia tulizungumza last time video, mwaka huu nina album mbili ambazo zinakuwa release. Nadhani moja itakuwa December kwa ajili ya inspiration song kama gospel, nyingine ni mwezi wa 9 au wa 10. Kwa hiyo nadhani kazi ni ipo pale pale, moto uko pale pale, na tarehe 1 au tarehe 6 natoa ngoma yangu nyingine ya kwanza kwa mwaka huu. Kwa hiyo kazi iko pale pale, shughuli wanayo. Alafu kwenye films nimejikita rasmi, kwa maana pia nimefungua kampuni yangu ya filamu ambao ndio unaona iTable Films ndani yake utapata watu wengi unaowaona hapa la uzuri, na kwa maana yake hata usipoona michezo inahusiana na mimi kuwa nimeact moja kwa moja, kuna series na sinema zitakuwa zinatoka zikifanywa na watu wa iTable Films wenyewe. Sio lazima Barnaba acheze series zote. Unaweza ukamwona Aisha Khan leo, unaweza ukamwona Mlito, unaweza ukamwona Salha, unaweza ukamwona Azla, unaweza ukamwona Sofia. Ndio itakavyokuwa. Kwa hiyo ni tawi na ni taasisi ambayo itaanza kutoa product za films na series kwa wingi zaidi, sio kwa kusuasua. Lakini tunapozungumzia kampuni, we have a very good equipment, very good hospitality, tuna materials za kutosha, tuna production za kutosha za kufanya series zikawa nzuri bora. Si kwamba waliofanya sio bora, lakini tunaziba viraka vya watu ambao maybe walikuwa wameviacha kwa namna fulani fulani au kulingana na uwekezaji fulani fulani. Sisi tunapita kwenye ku clear. Yani sisi kama ni nyumba basi ni gypsum. Yani ushapaka plaster, sisi tunakuja kutia weupe. Na we are not perfect 100%, na hatuwezi kuwa sawa 100%. Tunajitahidi kufika kwenye kiwango ambacho kaka zetu, dada zetu walitengeneza hii industry, na sisi kuendeleza hilo gurudumu liwe zuri zaidi. Ndio maana tunaomba watupokee, na sisi bado ni wageni, lakini tunahitaji kuifanya game ya movie pia iwe ya thamani zaidi na endelee kupanda zaidi.